Sasa nianze na vijana wa Makachu. Risala yenu nimeisikia, nimeipokea, na ahadi yangu ni kwamba tutayafanyia kazi changamoto zenu zote, na hususan changamoto inayohusu usalama wenu. Kama kuna mawe hapa yanaweza akasababisha athari kubwa. Kwa hiyo hilo tutalitilia mkazo ili iweze kurekebishwa kwa haraka lisije likazua athari. Lakini ukarabati mdogo uliozungumzwa na kutambulika rasmi, dunia nzima mnaonekana. Sasa kilichobaki ni kurasimisha tu kwa usajili, muingizwe kwenye usajili ili muwepo rasmi. Kwa hivyo nimepokea maombi yenu, tutayafanyia kazi inshallah. Na kwa kweli niseme jambo moja, mmeitangaza sana nchi yetu kiutalii, na kwa sababu utalii ndio sekta mama ya uchumi wa nchi yetu, basi kama serikali tuna kila sababu ya kukuungeni mkono ili muendelee kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru wale wote ambao tayari wameanza kuwa msaada wenu, akiwemo Mheshimiwa Baa, tunamshukuru sana sana, na hongera sana, na niwaombe na wengine wafuate anachofanya Bwana Baa kuwasaidia vijana wetu katika masuala yao haya wanayoyafanya. Sasa nianze na vijana wa Makachu. Risala yenu nimeisikia, nimeipokea, na ahadi yangu ni kwamba tutayafanyia kazi changamoto zenu zote, na hususan changamoto inayohusu usalama wenu. Kama kuna mawe hapa yanaweza akasababisha athari kubwa. Kwa hiyo hilo tutalitilia mkazo ili iweze kurekebishwa kwa haraka lisije likazua athari. Lakini ukarabati mdogo uliozungumzwa na kutambulika rasmi, dunia nzima mnaonekana. Sasa kilichobaki ni kurasimisha tu kwa usajili, muingizwe kwenye usajili ili muwepo rasmi. Kwa hivyo nimepokea maombi yenu, tutayafanyia kazi inshallah. Na kwa kweli niseme jambo moja, mmeitangaza sana nchi yetu kiutalii, na kwa sababu utalii ndio sekta mama ya uchumi wa nchi yetu, basi kama serikali tuna kila sababu ya kukuungeni mkono ili muendelee kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru wale wote ambao tayari wameanza kuwa msaada wenu, akiwemo Mheshimiwa Baa, tunamshukuru sana sana, na hongera sana, na niwaombe na wengine wafuate anachofanya Bwana Baa kuwasaidia vijana wetu katika masuala yao haya wanayoyafanya.